Hello, mambo vipi mtazamaji wa Bongo 365? Na leo hii hapa kuna story ya kushangaza sana hapa ambayo imetufikia hapa ambayo inamhusu mzee wetu Warioba. Sasa bwana mzee Warioba amezungumza wiki kadhaa nyuma kuhusiana na masuala ya hali ya kisiasa nchini yalivyo na jinsi mambo yalivyokwenda kipindi cha uchaguzi, kabla na baada ya uchaguzi na yaliyotokea.
Lakini serikali ikubali imechangia sana kwenye hali hii kwa haya niliyoeleza, maana ilifanywa na serikali ndio imechangia huko. Lakini ikisema kitu huo ni upotoshaji. Na kwa sasa hivi kwa kweli lugha inayotumika sio ya kuunganisha watu, na ukiona viongozi ni kama wameacha ushawishi, wameacha ni kama sasa wameachia polisi ndio inatawala. Utaona polisi inatoa matamko mengi ya aina ya kisiasa, lakini wanaitoa kwa njia kama ya kutisha. Usipofanya hivi utashughulikiwa kwa msingi wa sheria. Yaani sasa hivi ni kama polisi ndio inatawala, sio umeona matatizo haya makubwa yote tunayoyazungumza haya, umepata kusikia kauli za wakubwa ni kama wanakwepa.
Sasa amezuka Shehe Mwaipopo na kusema mzee Warioba watu hawamfahamu, especially vijana wa Gen Z, kwamba hana heshima hiyo ya kustahili heshima ambayo anapewa kama ambavyo vijana wengi wamekuwa wakimfahamu mzee wetu huyu. Sasa hii mimi imenishangaza sana kwa sababu kama mzee Warioba ambaye alishawahi kuwa waziri mkuu na kiongozi mkubwa wa kitaifa anaonekana hana mchango au kauli zake hazina tena nguvu, na anatokea kiongozi wa kidini kuweza kushawishi watu waweze kupuuzwa, inakuwa inashangaza kwa kweli. Hivyo basi twende tukamsikilize Sheikh Mwaipopo wakati anamzungumzia mzee Warioba kuhusiana na kauli zake alizozitoa wiki mbili kabla, alafu tutarudi hapa kuweza kujadili na utaweza kutoa maoni yako kutuambia wewe mtazamo wako upoje kwenye jambo hili. Je, mzee Warioba kweli hastahili heshima kama ambavyo imekuwa ikisemekana? Twende tukamsikilize hapa Sheikh Mwaipopo.
Unajua kuna watu hao vijana wa Gen Z hawamjui Warioba, wanafikiri ni mzee mwenye busara sana. Kuna mtu mmoja alinipigia akaniambia, wewe Mwaipopo, kwani wewe ni mwanasiasa? Wewe ni msemaji? Mimi sio mwanasiasa. Sio mwanasiasa kabisa, ni kweli. Na mimi simwataki Warioba wala simzuii mtu kufanya siasa, na sina mamlaka hayo kisheria ya kumzuia mtu kufanya siasa. Warioba afanye siasa. Warioba ni anaamsha fitina. Warioba ni mfitinishaji, ndio maana tunamdhibiti na ndio maana tunamkanya. Umri wake haufai kufanya hayo. Nilitegemea umri wa mzee Warioba, yeye kama ni muumini wa Kikristo kweli, kwa yale aliyofanya akiwa bado kijana, alipaswa awe kanisani, anafanya maombezi kwa Mungu wake na kufanya toba kwa askofu au kwa padri wake. Kama ni Mprotestanti, anafanya maombezi na toba kwa mchungaji wake, na akijitahidi kupeleka fungu la 10 kwa asilimia anayopewa kama pensheni yake. Lakini Warioba hafikiri kwamba kesho kuna Mungu na kuna baada ya maisha baada ya haya. Warioba bado anahangaika kuleta fitina katika ardhi. Nilisema juzi kwamba Warioba hakuna alichokifanya. Amekuwa waziri mkuu kwa muda wa miaka 5 mwaka 1985 mpaka mwaka 1990. Yaani Warioba amekuwa waziri mkuu kuanzia mwaka 1985 mpaka mwaka 1990. Katika rekodi yake, nendeni mkaangalie hiyo miaka 5 aliyokaa kama waziri mkuu. Warioba hajapasa kumshauri Rais Nyerere hata jambo moja, kwa sababu alimaliza na Nyerere akaja akaanza na Mwinyi, Mwinyi akamweka pembeni. Baada ya kumuona Warioba cha pombe anashinda New African Hotel pale, anakunywa pombe, anacheza mziki, kazi za kiwaziri mkuu hazifanyiki. Na Nyerere alimweka pale kwa sababu ni mtu wa kwao, atamsaidia kazi kwa heshima, kwamba nimepewa heshima, mimi mtu wa kwetu, nitafanya kazi na mwalimu. Lakini Warioba hakufanya hayo, hakuangalia wananchi wanataka nini. Watu walikuwa wakiteseka, wakidhalilika, wakivaa magunia, hali mbaya, njaa na kadhalika.
Lakini Warioba hakujali. Warioba alichoangalia yeye, mkono ufike kinywani anywe. Alikuwa ni mlevi.
Sasa kama unavyomsikia hapo, shekhe anamuita mzee Warioba ni mtu mlevi kwa kuwa alikuwa anashinda New African Hotel, kitu ambacho si rahisi katika hali ya kawaida kwa siasa za Tanzania ambavyo tumezizoea kuona kiongozi mkubwa kama huyo akiitwa mlevi. Lakini ukiangalia deep kwa undani kabisa utagundua sababu ni maoni ambayo yeye amekuwa akiyatoa hivi karibuni, na ndio inapelekea watu kumcriticize kiongozi wetu huyu mzee wetu Warioba na hata mashehe, na kupelekea kumzungumzia namna hii ambayo kikweli inachafua pia jina lake. Tuendelee kumsikiliza shehe hapa.
Na na wasiwasi mpaka sasa hivi bado anatumia kinywaji chang'aa. Sasa huyu utasema ndio kiongozi wa kuinyoshea serikali mikono? Kwa kazi yake kubwa yote anayoifanya mzee Sinde Joseph Warioba ni kuamsha fitina iliyolala, wala si mwanasiasa. Warioba hakuna alichokifanya, hakuna alichokifanya zaidi ya kushinda anakunywa pombe. Mwinyi akasema hapana, kaa pembeni, siwezi kufanya kazi na mtu mlevi namna hii. Jambo jingine, ndugu zangu, msimuone Warioba ni mjinga hayo anayoyasema. Miongoni mwa watu waliokuwa wamepanga mikakati ya kuivuruga serikali, Warioba yumo, ila watu wanamheshimu tu kwa sababu ni mtu mzima, basi watu wanamheshimu, lakini kwa sababu anataka aelezwe na Watanzania wajue uongo huyu mzee, inabidi tuseme. Joseph Sinde Warioba yeye ndio alikuwa ameandaliwa, labda tukuibieni siri. Warioba alikuwa ameandaliwa hizi vurugu zikisha kutokea, serikali waivuruge, alafu yeye awe rais wa mpito. Labda tukubieni siri, na ndio maana unaona hata ndugu zetu Chadema kila wakisema atafutwe rais wa mpito, atafutwe rais wa mpito. Rais wa mpito ina maana wampe Warioba. Akishakuwa rais wa mpito atengeneze katiba, na ndani ya katiba kuna viongozi hawapendi, anataka aweke kipengele waje wakamatwe wafungwe. Labda tukuelezeni kama mjui, lengo la Warioba ni kutengeneza katiba ya mpito, aweke kipengele ambacho kitatoa ruksa ya kuwafunga viongozi wa serikali waliostaafu. Sasa huyu mzee ana maana kweli? Huyu mzee ana maana, anajitambua. Ndio lengo la Warioba, hana lingine, kwa sababu haiwezekani mtu mwenye akili, mwenye umri kama Warioba amekuwa jaji, na katika hata kesi zake inasemekana alikuwa akifunga watu kwa rushwa, funga watu kwa jaziba, kwa chuki.
Usisahau kusubscribe at Bongo 365.